Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'di, mutabi'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah alipomwambia innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara ya pili na kuja kuelezea kipindi changu nilichokianza wiki iliyopita kinachoitwa Fawaidul Ambar, faida za ambari katika afya na mwili wa mwanadamu. Na wiki iliyopita tulijifunza kwanza kuitambulisha ambari ni nini. Ambari tukaona kwamba ni tapisho au mtapisho au tapiko la samaki anayeitwa ambari. Yani ambari ni tapiko la samaki anayeitwa ambari. Kwa kile kilichotapikwa kinaitwa ambari. Madatul ambari, yani nini ni madati ya ambari, ambapo mtapikaji mwenyewe naye pia anaitwa samaki, anaitwa ambari, ambaye anapatikana katika bahari. Ni samaki mkubwa sana huyu ambar. Na samaki huyu ambar, lile analolitapika, watafiti wamefanya tafiti na kugundua kwamba ni zaidi ya lita 100. Ile mtapiko mmoja ni lita 100. Na zipo ambari za rangi tofauti tofauti, ipo nyeusi, nyeupe, njano na zile azraq na ramadi zile, kijivu na kadhalika. Na kila moja ina grade yake ya ubora wake. Lakini kitiba pia ni vyema ukafanya ile michanganyo yake, ukapata ambari ya kijivu, ambari nyeupe, ambari nyeusi, ambari ya ramadi na kadhalika, ukafanya mchanganyo wake, inakuja kupatikana ambari moja mujarabu sana kwa kutibia matatizo katika mwili wa mwanadamu, kama jinsi na mimi nilivyoweza kuzikusanya na kuiweka katika pakeji hii inaitwa mafuta ya ambari. Kwa hiyo waweza kuniambia tu Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka mafuta ya ambari kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Sasa leo kipindi hiki cha pili tunakuja kuelezea zile faida za ambari, ambapo leo tutaona kuna mambo makubwa sana namna gani unaweza kujisaidia kwa kutumia mafuta haya ya samaki. Tunasema moja ya faida ya kwanza ya mafuta haya ambari, tunasema yu'tabar al-ambar muqwiyan liraghabati al-jinsiyya. Mwanawazuoni au watafiti wa tiba za sunna wanasema kwamba ambari ni kitu mujarabu sana kinachoongeza nguvu ya kutamani, yani kutamania tendo la ndoa. Wapo watu ambao hawana ule utamanio wa tendo la ndoa. Sasa kwa mtu ambaye hana ile hamu ya tendo la ndoa, basi akitumia mafuta ya ambari, basi huyu atarudisha zile ahsasi zake kwa ajili ya kurudisha tendo la ndoa. Ni hisia tu zinakuwa zimepotea tu katika mwili wake la tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa mtu huyu ambaye alipoteza hisia ya tendo la ndoa, atatumia mafuta haya ya ambari kwa kula. Atatumia mafuta ya ambari kwa kula. Lakini yule ambaye aliyepoteza uwezo wa tendo la ndoa kwa sababu tu ya nguvu za kiume zikawa zimemuisha, basi atatumia mafuta haya ambari kwa aina mbili, atatumia kula na atatumia kupakaa. Atatumia kula na atatumia kupakaa. Na ili uweze kupata ambari ya kula na uweze kupata ambari, mafuta ya ambari kwa kupakaa, ambayo hii ambari kumbuka tunasema ni mafuta ya samaki. Ili uweze kuyapata ya kupakaa na uweze kuyapata ya kula. Kwa haya haya ambayo nilikuwekea hapa, huku mwisho nitakuja kuelezea ni namna gani unaweza kuyagawanyisha. Ya kula inatakiwa uandae vipi na ya kupakaa inatakiwa uandae vipi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ambari, faida nyingine tunasema yadkhul fi ilaji ba'd amrad ad-dimagh bima fiha junun wa shaqiqa. Anasema Ambari pia inao uwezo mkubwa wa kumtibia mtu ujununi, yani ule wendo wazimu, na sio ule wendo wazimu ambao uliokwisha kupita kiwango na miaka 20 akiwa barabarani anaokota makopo, la, bali yule mtu ambaye ndio kwanza ule wendo wazimu kama unaanza kumuanza, basi mafuta ya ambari yanaweza kumtibia vizuri sana. Na mtu huyu wa mafuta aliyepatwa na wendo wazimu atatumia mafuta ya ambari edha katika njia moja au mbili. Ya kwanza atatumia kwa kula, ya pili atatumia kupakaa. Ni namna gani ataweza kutumia kula, ni namna gani ataweza kutumia kupakaa? Basi fuatana na mimi ili nitaweza kuja kueleza haya mafuta ya ambari ambayo ni mafuta ya samaki, ataweza kuyafanya mchanganyo wake kwa namna gani baada ya wewe kuwa umeshayapata mafuta haya ya ambari ambayo ni mafuta ya samaki yanaitwa ambari. Lakini pia kitu kingine tunasema yu'tamadu alayhi kawasilatu litakhallusu min as-sihr wa ibtali khasatan idha kana maakulan au mashruba. Mwanawazuoni anasema lakini pia ambari imetegemewa sana na watu wa zama za kale kwa ajili ya kuponyesha maradhi ya kichawi, maradhi ambayo yanawakuta wanadamu. Sasa hii ambari unaweza kubatilishia uchawi, kuharibu uchawi katika mwili wa mwanadamu, khasatan hasa hasa idha kana maakulan au mashruba, kama utakuwa ule uchawi ulinywewa au uliliwa. Yani kama mtu alilishwa uchawi au alinyweshwa uchawi, basi unaweza kwenda kubatilisha kwa kutumia mafuta ya ambari na kutokana na samaki ambari. Kiukweli wapo watu ambao wamekuwa na maradhi ya aina mbalimbali na makubwa sana, kwa sababu matumbo yao yamekuwa ni kabati za kuhifadhia chawi za watu. Yani wapo watu ambao ni wachawi na hawana miji yao, baadhi yao katika sehemu za mijini hawana nyumba, wanaishi nyumba za kupanga. Sasa kuhifadhi yale madude yao, badala ya kuhifadhia katika vyumba vyao vya kupanga, anaenda kuhifadhia katika tumbo la mwanadamu mwenzake. Subhanallah. Sasa ndio maana nasema wapo watu matumbo yao yamekuwa ni kabati ya kuhifadhia chawi za watu. Lakini pia kwa wale ambao walionyweshwa moja kwa moja kwa ajili waje wadhurike, basi ambari ina uwezo wa kuharibu uchawi huo. Au wale waliolishwa uchawi huo, basi ambari ina uwezo wa kuharibu uchawi huo. Kwa hiyo mafuta haya ya samaki yanayoitwa ambari yanaweza katumika kubatilisha uchawi katika mwili wa mwanadamu, lakini katika njia ya kula peke yake. Utatumia njia ya kula peke yake. Na namna gani haya unaweza kuyayeyusha ili ikawa ni kimiminika sasa kilicho kamili, ili uweze kula kwa maana ya kunywa au kula kwa kuchanganya na kitu kingine katika chakula. Hii utaweza kutumia kwa utaratibu nitakaokuja kueleza hapo baadaye kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini ama faida nyingine ya ambari tunasema yaftahu shihia wa yusaidu ala takhallusu min nakhafa almufrita wa yusaidu ala ziyadati alwazni. Mwanachuoni anasema utumiaji wa mafuta ya ambari unaweza kurudisha hamu ya ulaji wa chakula. Wapo watu wamekosa kabisa na wamepoteza uwezo wa ulaji wa chakula, lakini pia vile vile mafuta haya ambari yana uwezo wa kumrudishia mtu mwili wake, kumnenepesha. Kuna mtu mwingine ule wembamba wake haoni kwamba unatija kwake na angetamani apate mwili, yani ule mwili uongezeke, tunasema kunenepa. Basi mafuta ya ambari yana uwezo mkubwa wa kumnenepesha mtu, kwa sababu ni mafuta yanayotokana na samaki, na samaki mwenyewe ni mkubwa sana sana, ambapo fikiria akitema ambari moja, lile donge lake lile ni sawasawa na lita 100 za vikimiminika. Kwa hiyo ni samaki mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo tunaendelea kumwongelea huyu samaki ambari ambaye anayetema kitu kinachoitwa ambari, ambacho ndicho hichi ndicho kipeki katika package hii ambayo unaenda kuondosha maradhi yako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ama ikhwani, kitu kingine tunasema yuhadd min al-alami ittihabi al-mafasil, kwamba faida nyingine ya mafuta haya ya samaki, samaki anaitwa ambar, mafuta haya ya ambar yanaweza kuondosha tatizo la Misuli, maumivu ya viungo, labda mikono inauma, mabega yanauma, uti wa mgongo kwa juu hapa karibu na shingo kunauma, au uti wa mgongo wenyewe kwa ujumla wake unauma, au kiuno kinakuwa na matatizo mazito, miguu inawaka moto, basi kwa kutumia mafuta ya ambari utaweza kurudisha afya iliyokuwa njema kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nayo utaweza kutumia vipi? Ni kwa kula au kwa kupakaa? Hii utaweza kuondosha kwa kula na kupakaa. Kwa hiyo haya mafuta baada ya kumshayapata utayagawa mara mbili, utakata kipande chake, kwa sababu hiki ni kidonge tu ambacho kilichogandana. Kwa hiyo utaikata mara mbili yake. Ukishakata mara mbili yake, kisha nitakuja kuelekeza hapo baadaye namna gani utaweza kuja kutengeneza kimiminika kwa ajili ya kunywa na namna gani utaweza kuitengeneza kuwa kimiminika kwa ajili ya kupakaa sehemu zote zenye maumivu katika mwili wako. Haya ni mafuta ya ambar. Lakini pia kitu kingine tunasema, faida nyingine tunasema yatrudul ghazati almaawiya. Lakini pia mafuta haya ambari yana uwezo mkubwa wa kuondosha tatizo la gesi katika tumbo la mwanadamu. No, tatizo la gesi, gesi inawasumbua sana watu. Kuta mtu kala, mtu mwingine mpaka hata ile kuvembewa pia, yani kunaweza kuleta shida, amekula sana. Kama kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani unakuta mtu kafutari futari kwelikweli na bado daku anataka ale daku. Sasa kufika ile asubuhi amekuwa ni taabani kabisa yani. Kwa mafuta ya ambar yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kurudishia hali yako baada, kama ulikuwa umefunga baada ya iftari ukatumia mafuta ya ambari ukakaa vizuri, na kama ni katika hali tu za kawaida basi unaweza kurejesha hali yako kwa uharaka zaidi. Na cha ajabu ndugu zangu, nipende kukuambieni kwamba mafuta ya ambari wallahi tallahi billahi yana majibu ya haraka sana yani. Yani utakapotumia kama ni kwa upande wa maumivu ya viungo, wallahi unaona ni haraka sana kuwahi kuondosha maumivu hayo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana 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 katika maisha ya mwanadamu. Ama kitu kingine tunasema ambari yatrudu sumumu wa yatakhalusu minha. Mtu anapokuwa ana sumu mwilini, basi anaweza akajisafisha kwa kutumia ambari, iwe ni sumu ya kunywa au ni sumu hizi zinazotokana na vyakula vya viwandani, basi unaweza kujitakasa mwili wako kwa kutumia mafuta ya ambari. Ama kitu kingine tunasema yaqwi nabdul qalbi wa yaziduhu. Tunasema ambari pia inaweza kurudisha afya ya moyo na kuweza kuufanya moyo uende kuwa na dunda katika mdundo uliokuwa wa halisia yake, na uweze kuepukana na zile koresto zilizogandana na kutapakaa kuzunguka moyo. Kwa hiyo ambari pia inafanya kazi hiyo kwa idhini yake subhana. Lakini kitu kingine tunasema yustakhdamu kailaji liinfluenza. Tunasema ambari hii inafanya kazi kwa ajili ya kutibia influenza. Influenza ni nini? Ni zile allergy. Mtu mwenye kuwa na allergy ya mafua, allergy nyingine yoyote ile unaifahamu, ambari, mafuta ya ambari yanatibia. Mathalan allergy ya mafua, kuna mtu mwingine akikaa karibu na mtu mwenye mafua, basi naye hapo hapo ameshakwisha kupata hayo mafua. Sasa ukishapata hayo mafua, basi we chukua haya mafuta yake, pakaa tu kwa ndani hivi, tayari utaona namna gani inakuepusha na hali hiyo, na hiyo allergy ya mafua itaweza kuondoka kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Hii ni ambari, ambari ambayo inatokana na samaki anaitwa ambari, na ambari huyu anapatikana katika bahari ya maji chumvi na kadhalika, sio katika maziwa kama Tanganyika au Victoria. Lakini pia kitu kingine, yukhafifu alami fuqarati dhahri min hilali duhni. Anasema pia hii ambari ina uwezo wa kupunguza maumivu makali ya pingili hizi za mgongo na uti wa mgongo kwa ujumla wake kwa kuweza kutumia kupakaa. Kwa hiyo wale wenye kulalamika mgongo, sijui pingili za mgongo zinauma, sijui nini, basi hii ukipakaa katika zile pingili za mgongo na uti wake wa mgongo kwa ujumla wake, utaona mgongo namna gani unavyorudia kuwa imara kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Na unapopakaa mafuta haya ambari katika ule uti wa mgongo, jitahidi upakae mpaka uhakikishe mafuta yamekaukia pale, ndipo uache hiyo shughuli ya upakaaji, na wala usije ukapakaa halafu ukamwacha mgonjwa akiwa bado ameroaroa pale katika mgongo wake. Ama faida nyingine ya mafuta ya ambari, Tunasema yumkinu istikhdamihi fi ilaji shalali alwajhi wa shalali nisfi biidafati ila suali warabu. Lakini pia anasema ambari au mafuta haya ambari yana uwezo mkubwa wa kutibia shalalul wajhi, yani ile kupinda kwa kinywa, kwa uso, yani uso ukawa umepinda kwa kupata stroke ya uso, au mtu akapata stroke ya upande mmoja wa nusu mwili. Lakini pia kwa mtu ambaye alikuwa na mafua na pumu, hii inatibia. Kwa hiyo namna gani utamtibia mtu mwenye shalali, mwenye stroke? Huyu mwenye stroke atatumia ambari kwa kula na kunywa. Kunywa atatumia kunywa, na kupakaa atatumia kupakaa katika ule uso wake ili kurudisha uso uwe katika hali iliyokuwa sawa. Kwa hiyo utatumia kumpaka usoni. Na kama amepooza mwili mzima au kipande cha mwili, basi utatumia kumpaka kile kipande cha mwili kilichopatwa na stroke, lakini pia atumie kunywa mafuta haya ya ambari. Lakini pia kwa wale ambao wenye pumu, basi atatumia kula na kuwa ananusa, anachukua haya mafuta na anapakaa. Kwa hiyo hii inaenda kufungua ile mishipa, zile samama tu zile samama tu ile rawi, zile valvu zile za mapafu, mishipa mapafu, njia ya hewa zile zinaweza kufungua na mtu huyu anakaa vizuri. Na hapa nipende kuzungumza hata wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya upumuaji kama corona na mambo mengine, basi waweze kutumia mafuta haya ambari kwa utaratibu ambao nitakuja kukuelekeza, na ukaweza mtu akawa anapumua katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ama kitu kingine, yu'tabaru muhdian fi ala aljismi min khilali idafati qatrati min zaitihi ila miyahi haudhi alistihmami. Lakini pia haya mafuta ya ambari yana uwezo mkubwa wa kuweza kurudisha mwili katika afya iliyokuwa njema, yani kama kuukanda mwili. Kuna mtu anakuwa amechoka mwili wake, hata kama akipata mtu wa kumkandakanda anapata raha. Kisasa wanasema hata mtu akikufanyia ile masaji inakuwa raha, lakini hii unaweza kujifanyia masaji wewe mwenyewe bila kupatwa sijui na mtu akuwa anakushikashika na kadhalika. Unafanyaje? Unachemsha maji ya uvuguvugu, kisha unachukua mafuta haya unadondoshea ndani yake, una changanya vizuri yale maji unayakoga. Haya yanaenda kutengeneza mwili wako unakuwa safi kabisa na kuondosha michosho ambao ni mafuta hayana kemikali ya aina yoyote ile yenye kudhuru. Ama faida nyingine ya mafuta ya ambari yanayotokana na samaki yanaitwa ambari katika bahari, tunasema yaskunu alami bishakli ami. Kwa ujumla wake ambari faida yake nyingine ni kutuliza maumivu kwa ujumla wake wa mwili. Lakini pia faida nyingine ya mafuta haya ambari tunasema yuqallilu min arqi wa yandhimu an-nawm. Mafuta haya ambari yanaondosha kule kuweweseka kwa mtu usiku. Wale wanaolala wanaoweseka usiku, watoto wanaolala wanaoweseka usiku, na hata watu wazima, anaona kitu kimemgandamiza kwenye koromeo, anatamani kupiga kelele hawezi, kuomba msaada hawezi. Basi unatumia haya mafuta ya ambari tu unapolala usiku unajipakaa, basi hakusogelei shetani wala mchawi. Lakini pia kwa kutumia ambari kwa mafuta yake kujipakaa, inakuweza kukupa usingizi uliokuwa mzuri kwa wale ambao wasiopata usingizi, kwa wale ambao ni wenye maradhi yamedumu kwa muda mrefu mpaka inawapelekea usingizi unakosekana. Tumia mafuta ya ambari kwa kupakaa, utaona raha ya usingizi wako unakuwa ni mzuri. Lakini pia mafuta haya ya ambari tunasema yazilu almasamati bilwajhi min khilali tabkhir. Lakini pia ambari hii kabla hujaiyeyusha kama jinsi hivi ilivyo, unaweza ukaitumia kwa kuchoma kwenye kaa la moto na ukaweza kujifukiza. Kwa nini? Ukifanya hivyo inaenda kuyeyusha yale mafuta mafuta ambayo yasiyotakikana katika mwili wa mwanadamu. Mathalan, wapo watu wana mafuta sana katika nyuso zao, na wengine ndio wanaenda kufanya ile scrub, sijui anachuliwa na kadhalika, na mwingine anabinywa binywa kwenye mapua haya hapa natoka viperepere sijui vinini. Sasa hii yenyewe automatically ukijifukiza na ukatokwa na jasho, basi inaenda kutoa yale mafuta mafuta yaliyo katika ngozi ya mwanadamu na kuacha yale masamati ile vitobotobo vya vinyoleo vikiwa ni safi. Na vile vitobotobo vya vinyoleo kwa kawaida mwanadamu anapokuwa katika shughuli zake za kila siku huwa vinabeba zile vumbi ambazo zile vumbi zinapoingia katika ngozi huenda kuharibu ngozi, lakini pia huenda kunyonya zile bakteria waliopo angani na kuja kuingia ndani ya ngozi na kuharibu ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo unapokuwa umejifukiza kwa mafuta haya ambari, unaenda kuua bakteria walioingia katika yale matobo ya vinyoleo ambao ndani yake kuna uchafu na ndani yake pia kuna bakteria ambao uliweza kuwapata katika mihangaiko yako ya kutwa nzima. Hii ni mafuta ya ambari. Lakini kitu kingine, yuakhiru dhuhuru mualimu sheikhuha. Lakini pia hii ambari unapokuwa unatumia kwa kujipakaa inapunguza uwezekano wa kuenda kwenye uzee. Inapunguza uwezekano wa kuingia katika uzee. Kujipakaa na kula mafuta ya ambari na kujipakaa mafuta ya ambari ambayo ni mafuta ya samaki inapunguza alama ya sheikhuha, yani ule uzee, kwenda uzeeni. Kwa kawaida mwanadamu ana kitu kinachoitwa collagen. Ni madini haya yanaitwa collagen. Madini haya collagen kama yanapungua kwa kasi sana katika mwili wa mwanadamu, ndio inapelekea mtu huyu kuwahi kuzeeka mapema. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu wewe ni mkubwa kwake, lakini yeye ni mdogo kwako, ila yeye huyu ambaye ni mdogo kwako ana dalili zote za uzee kuliko hata wewe ambaye ni mkubwa kwake kiumri. Ni kwa sababu madini yake ya collagen yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unapotumia mafuta haya ambari pia, na nitakuelekeza namna gani ya kutumia, utaenda kurudisha yani uzalishaji wa madini ya collagen katika mwili wako, kitendo ambacho kitakuchelewesha wewe kuwahi kupata uzee na kadhalika, na uso wako utaonekana bado wa kijana na wala hutowahi kuzeeka kwa haraka sana. Lakini pia faida ya mwisho ambayo nitaielezea leo hii ya mafuta ya ambari, tunasema inazuia tasaqutu sha'r wa yaqwi judhurihi. Nasema inazuia kudondoka kwa nywele, kukatika katika kwa nywele, lakini pia inazuia inatia nguvu yale mashina ya nywele za mwanadamu. Kwa hiyo hasa kwa akina dada ambao wenye kupenda urembo wa nywele zao, nywele ziwe zinang'ara vizuri, nywele akifuma mara moja akija kuifumua nywele hiyo imenyooka, utasema namna gani? Na hasa ndugu zetu, dada zetu hawa wa Kiafrika wanapenda kuwa na nywele nyingi, ingawa Mwenyezi Mungu hakutujalia kuwa katika hali hizo. Wenzetu Waarabu, wa China, Wazungu, wa Philippines na wengineo walijaliwa kuwa na nywele hizo. Sasa na Mswahili mwenzangu mwenye nywele kipilipili kama zangu pia nataka naye awe na nywele kama hizo. Basi mashallah, hata kama hazitokuwa kama wao, basi na wewe unaweza kuwa na nywele zilizokuwa imara, zisizokatika, zenye kung'ara kwa kuweza kutumia mafuta ya ambari. Ikhwani, ndugu zangu, mafuta haya ambari sasa tunasema tariqu istikhdami al-ambar, njia sasa ya matumizi yake. Utatumiaje ambari kwa kuweza kujitibia maradhi yako? Haya mafuta ya ambari tunasema kwanza kuna tariqatu istikhdami dakhilia, kwamba kuna ile njia ya kutumia mafuta haya ambari kwa maradhi ya ndani ya mwili. Maradhi ya ndani ya mwili utaitumiaje ambari? Imma mukhlita ma asal an-nahl au al-halib ad-dafi wal afdali labanu naqa. Nasema ambari hii itumie au utaiyeyusha sasa, utaenda kuyeyusha kwa kutumia asali, lakini pia waweza kuyeyusha kwa kutumia maziwa fresh kabisa na ambayo ni ya moto iliyochemshwa. Lakini pia iyeyushe ambari hii, bora kabisa ni mafuta ya ngamia. Kwa hiyo kwa matatizo ya ndani ya mwili, ili uweze kwenda kujitibia kwa mrorongo huo niliokutajia hapo awali, sasa ikawa kama nimekueleza hapo, itatakiwa ule, basi utaweza kuyeyusha kwa kutumia asali na utaweza kuyeyusha kutumia maziwa yaliyo fresh ya moto, ndipo utaweza kula. Na kutokana na tatizo lako nitakuja kukueleza, utanitafuta tu, nitakupa kiwango gani cha kuteka hichi kipande kidogo ili uweze kukiyeyusha kuweza kutumia, na wala sio utumie chupa nzima kama hii, la, haiko hivyo. Niambie tu mimi na tatizo la nguvu za kiume, halafu mimi nitakueleza kwa tatizo hilo tumia ambari kiwango fulani na maziwa kiasi fulani au asali kiasi fulani, ili uweze kwenda kuondosha tatizo lako la nguvu za kiume.
Lakini pia tunasema istikhdami kharijia, matumizi ya nje ya mwili sasa kwa kutumia mafuta ya ambari yanayotokana na samaki anaitwa ambari, anayepatikana katika bahari na wala si katika maziwa makuu. Tunasema ani tariqi idhabatihi ma'a samnu albaladi au ma'a ayi min azaiti nabati mithli zaiti zaitun au zaiti samsam au zaiti sidri au zaiti duwaru shams wa halu maishara. Nasema kama ni matumizi ya nje, kwa maana ni maradhi ya nje ya mwili unataka kupakaa na kadhalika, basi utayeyusha hii ambari kwa kutumia mafuta kwanza kwa samli ni itakuwa ni bora zaidi. Samli ikikosekana, basi tumia kuyeyusha na matumizi yake kwa kutumia zaituni. Ukikosa zaituni, tumia mafuta ya samsam. Ukikosa mafuta ya samsam, yani samsam ni ile unaita simsim ufuta, mafuta ya ufuta. Ukikosa basi tumia mafuta ya mkunazi. Ukikosa mafuta ya mkunazi, tumia hata mafuta ya duaru shamsi, ile wanaita nini ile alizeti na kadhalika. Chemshia kisha tumia kupakaa katika mwili wako, wallahi utaona maajabu makubwa ya mafuta haya ya ambari. Ikhwan, ndugu zangu, ukiona darasa hili limekugusa, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, naomba na mimi nipate mafuta ya ambari kwa kuondosha matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa tatizo lako mimi nitafaa kukueleza kwa ambari hiyo uitumie kwa namna hii na kwa kiwango hiki na kipimo halisi kutokana na matatizo husika, tumie kwa kiwango hiki. Inshallah ni kuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.